Kamwene everyone, kamwene. Hi Fefe. Hi Dias. Why can't I accept this?
Hey, how are you?
Hello, I'm good. How are you?
Ah, I'm good. Napitia kwenye peji yako najifunza mawili matatu. I'm also nipo Europe, but mi niko UK.
Okay, how is UK by the way? Nilikuwa tafuta mtu wa UK by the way.
Really?
Yes. Kuna rafiki yangu alikuwa na maswali anataka kuniuliza, akaniambia, "Do you have anyone you know in UK?" Nikamwambia
Imagine hata mi pia natafuta friends wa Tanzania ambao wako UK au ambao wako Europe.
Yes, yeye hayuko UK, yeye yuko Holland. Nilikuwa nahitaji kukuuliza. Kwa hiyo I can tell her akutafute, sio?
Thank you. Yes, itakuwa ni vizuri zaidi kujua mawili matatu, kufahamiana, kueleweshana ni vizuri zaidi. Mi nina kama wiki ya 6 au ya 7. I'm still new here.
Ah, kweli. Yeah, you're very fresh.
Tunajitahidi hivyo hivyo.
Oh, unaishi UK, United Kingdom, sehemu gani?
London kuna sehemu moja inaitwa Scattered.
Okay.
Yes, ni mji ambao hii timu gani wanaoiita jamani, mwe naanza kutia na aibu. Hii timu Leeds United.
Okay.
Yes.
Basi vizuri.
Lakini kuna napitaga kwenye peji yako, kuna maswali mawili matatu nilikuwa natamani kufahamu zaidi.
Ndio.
Unajua the way ambavyo Watanzania au Waafrika wengi wanavyoichukulia Europe, afu na wenyewe tunaoishi Europe na jinsi ilivyo ni kama sio ni yani sio the same, au jinsi ambavyo tulivyokuwa tunasikia Europe jinsi ilivyo back days wakati tuko Tanzania, and then tunapokuja kuna vitu vingine ni kama ni watu tu ni wanaongea, kuna vingine by experience unaona, kuna vingine hivi na hivi hivyo.
Mm.
Wewe upo nchi gani?
Mimi niko Denmark.
Oh, na rafiki yangu yuko Denmark, Zui Zubeda.
Oh, oh, it's better.
Yes.
Okay.
How is Denmark?
Right now it's not that bad. Leo kuna jua angalau, maana hii spring imekuwa tu, yeah, it act weird.
The same.
Angalau leo ya huku jua likitoka watu wanakuwa outside.
Okay.
Kwa hiyo leo watu wametoka, unaona kabisa hata they are happy.
Yeah, I see.
Yeah. But so
Okay, umeolewa?
niko kwenye interview, ndiyo nimeolewa.
Hamna bwana, napenda kufahamu kwa sababu mi sijaolewa na visa yangu mi ni ya tourism visa tu. Soon itaenda kunaniliu ku expire.
Okay, umeenda kwa muda gani?
Then nitarudi Tanzania.
Miezi 3 au?
Nina kama niseme nina kama research au project ya miezi 4 au 5.
Oh, okay.
5 itakuwa ni miezi 4, yes. Mwezi wa 6 au Mei mwishoni naweza nikarudi Tanzania nikipata confirm ya flight yangu.
Okay. Unaionaje UK by the way? Umependa?
Nimepapenda sana sana sana. Kuna rules nyingine kwangu zinakuwa strict, kwa adapt inakuwa ngumu, lakini sometimes huna budi, itabidi tu adapt, there's no way.
Mfano?
Mfano unajua huku wenzetu kuna zile rules ambazo ziko very strict, tofauti na Waafrika tulizozizoea.
Yeah,
Mazingira,
ni kweli.
kujumuika, umeona, unajua kama unaishi ulikuwa unaishi Tanzania, unajua kama Tanzania kutoka kwenda sehemu fulani kwenda kumtembelea mtu yani ni normal way, tunaweza kumpigia mtu simu, baby nakuja kutembelea, hey, yani chap tu kwa haraka unaenda unarudi, lakini huku lazima umake appointment, hata kama unaenda saluni, unaenda wapi, yani unaelewa, ni vitu ambavyo ni vigeni, lakini ukishaanza kuishi navyo there is no way.
No, yes, kabisa kila kitu ni appointment kabisa.
Yeah, yani kila kitu unachotaka kukifanya appointment, huna appointment hufanya, hamna agent. Yani kama tu ile Tanzania uko free, unaweza ukafanya kitu fulani, yes, okay. Na ukivunja wewe mwenyewe mpaka tena kuipanga mwenyewe appointment, na wako on time. Yani unajua Watanzania wengi hatuko on time.
Of course, on time, yeah.
Unaweza ukawa unaongea kitu afu humaanishi, utasikia mimi kitu fulani lakini haumaanishi, lakini huku ukiongea kitu mtu hata vidogo wana notice afu wanaviweka sana.
Eh, yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hata ukiwa unafanya nao kazi unakuwa upo, yaani unabidi uwe makini nao.
Yeah.
Yes, wametupita wenzetu wa kimaendeleo, roho. Hata mtu ukija unataka kukutana na mtu ana umri mdogo, utataka kukaa labda umuombe ushauri, labda hiki na hiki, the way anavyokushauri wanaweka positivity mbele, tofauti na sisi ni watu wa kukatishana tamaa au ninge ninge nyingi, uoga, yani a lot jamani.
Wow. Yeah, ni vizuri kweli kabisa ulichosema.
Yes. Okay.
Yeah.
How is Denmark, by the way?
Mm. Yani niulize vizuri. Yani kwa sababu ukiniambia how is Denmark, nitakwambia too good.
Good.
Yeah, kuna
Yani Denmark namaanisha visa zao kupata, labda ukiwa unaishi huko au kujumuika nao kazi inakuwaje? Ni miongoni mwa nchi ambazo wana value racism au wenyewe hawana, wako normal, yani ni as UK au wako vipi? Maanake si ni wanaongea Danish.
okay.
Danish sijui ni kilugha gani, sikijui vizuri. Nahisi ni Danish.
Yeah, huko wanaongea Kidanish ndo lugha ya taifa, lakini japo wa Danish wengi wanaongea Kiingereza. Kwa mfano ukija hapa Copenhagen, yani karibia kila mtu anaongea Kiingereza. Kwa hiyo huwezi ukashinda kwa sababu ya lugha. Yeah, wengi wanaongea Kiingereza. Ndio maana pia foreigners wengi wakija huku unakuta kwa sababu wanaweza kaenda kila ukipiga hata simu labda tuseme immigration au kwenye manispaa, wakiweza kuongea Kidanish tu, ukiwaambia mimi I don't speak Danish, wana switch to English.
Wow.
Kwa hiyo ya ukiwa kama mgeni, kuna muda una relax, hata hutaki kutumia hicho Kidanish kwa sababu unajua you can get away with English, japo pia ni mbaya, inakufanya unabweteka, but yeah.
Hata kwenye kazi labda kujumuika ni watu wengi wanaongea English.
Yes, hata kazini unakuta watu wanaongea English, lakini kazi nyingi madocument yote itakuwa kwa Kidanish na kila kitu. Kwa hiyo ili expand nani eneo lako la kazi, lugha ni muhimu.
Oh, yeah, I understand.
Labda ufanye kwenye hizo international organization, hizo UN au MASK ambazo pia zina competition
Okay, yeah, I know, I understand.
yeah, ya hizo international organization, lakini pia na zenyewe kupata sio rahisi, kwa sababu pia kuna watu wengi hawaongei Kidanish na wanazitaka na labda wako more qualified.
Oh, okay. Na kwenye kuhusu kazi, upataji wa kazi, kama akienda mtu ambaye labda ni ameolewa au akaenda kwa ajili labda tu ya kuishi.
Yeah.
Mimi naongelea sana sana kwa mtu ambaye anataka kuishi na ni Mtanzania, labda visa yake.
Okay, kazi ndo kama ya, kazi I think ujue lugha kwanza itakuwa ni rahisi, yani ujue lugha, uweze kuongea lugha hata kama sio fluent but you can communicate.
Okay.
Ah, hiyo itakufanya hata utafanya kazi, lakini kama hujui lugha utafanya hizi cleaning jobs, umeona, yani hizi kazi za kwenye warehouse ambazo hauhitaji kuongea lugha, yani utafanya kazi za kawaida.
Okay. Oh, okay.
Ehe. Lakini hizo customer service, hizo supermarket au hata hospitali lazima you have to know the language.
Ya Danish au English?
Danish.
Oh, inakuwa ina ngumu kidogo. Na lakini si sio kigumgumu sana kusema labda hata mtu ukiwa una ile willing ya kujifunza. Labda uko miezi 3, 6.
No, I think kila kitu maishani ni kigumu, lakini ukiwa na willingness angalau inafanya inakuwa rahisi. Lakini Kidanish mi naona ni moja ya lugha ngumu sana duniani, kwa sababu kwanza unavyokiandika sivyo unavyokiona, yani haukiandika unavyokiandika, ehe,
Yeah. We, yeah.
wana pronounce, yeah. Kwa hiyo ukikosea tu neno, Mdanish anakwambia, "What are you talking?"
Kama friend.
Umeona, anaanza kuambia hivyo.
Eh,
Kwa hiyo na pia wako wenyewe, kwa mfano kama D, herufi D, sisi ni D tu, lakini huku wana silent D ambayo hauisemi. Kuna nyingine ambayo ni soft, kuna nyingine ambayo ni hard. Kuna maneno mengine tunakwambia hapana, hapo hutakiwi hii D isemwe, hii D ni silent.
okay.
Mpaka unajiuliza sasa, kama ni silent, kwa nini iko hapa? Umeona? Kama hivyo.
Ndo lugha za wenzetu.
Kwa hiyo yes, ni lugha ngumu, lakini uki work on it, yeah, mi naona hard work pays, angalau inakuwa better with time kama ukikaza.
Okay.
Yeah, na ulini
Na wewe mara nyingi huwa unasaidia watu ni dating site au hata kujua visa, kujua mazingira, kulearn a little things from Denmark, au unafanyaga nini mara nyingi? Nahisi nimekufollow na kama wiki ya pili hivi au siku 10 na ngapi hivi. Nimekufollow wakati niko huku tayari UK.
Ah, okay. Ah, okay, mi naongea everything about visa, hizo Schengen visa, sijui process, kwa sababu mimi na share experience yangu. Kila ninachoongea ni my experience, nilifanyaje visa interview, how to prepare the documents, document gani uwe nazo, vitu kama hivyo. Japo pia na share na za watu, yeah.
Yes, nisaidie.
Labda namchukua mtu anashare experience yake ya visa, ilikuwaje maisha ya ughaibuni. Kwa hiyo ni kushare experience yangu ninavyojua, na vingine watu ambao wanajua zaidi wanatuambia. Yes, na kuhusu dating app pia, yani tuko tuna launch dating app yetu soon, June I think.
Okay.
Yeah, inaitwa Dias app jamani, hebu mkaifollow. But yeah,
Utaitag nione au utanitumia DM nione.
okay, yeah.
Kwa sababu ni vitu ambavyo pia ninavipenda sana sana sana. As soon as visa yangu ikiisha nitarudi Tanzania. Then nikirudi pia labda kama nitaweza kukubaliwa kwa mara ya pili katika, kwa sababu nilikopo nataka nitumie student visa, ila sipo tayari kwa mwaka huu kuanza kusoma. Kwa mwakani labda ndo nitaanza kusoma. Kwa mwaka huu kuna vitu navikava, ila nitajaribu kuangalia kama nitarudi nitatumia student visa au kuna njia nyingine labda ya kuomba au ya kufanya vitu gani, pia nitajifunza kwa baadaye.
Okay, vizuri.
Yes, lakini kwa maisha ya UK kwa Mtanzania katika Europe sijui, kwa sababu katika Europe sijaenda nchi nyingi, lakini naona kama ndo nchi ambayo rahisi kuishi kuliko nchi zote kwa nilivyoona labda na ninavyosikia nikiangalia YouTube, nikiangalia wapi
Rahisi rahisi, yani okay, kwa sababu pia ni
kuadapt, kwa sababu hakuna racism sana, alafu na kila mtu huku ni kama ni mtu hapa hapa nitaongea tu ni English, tofauti hizi nchi nyingine kama sijui Italy, Denmark, wapi lazima kutakuwa kuna zile lugha zao.
yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo hata kama ukitaka kazi labda au kucommunicate na mwingine, yani haikupi ile ugumu sana. Yani wewe tu unatakiwa uwe unajua tu English iliyonyooka basi na kusaidia maisha yanaendelea.
Yeah, ni kweli.
Ndio hicho kitu kingine kinachonipaga ugumu kutafuta nchi nyingine. Hicho tu ndo kinachonipaga ugumu. Naanza kuona niende Italy, naanza kujifunza Kitaliano sasa hapa mama yangu.
Yeah, I know. Yeah, kwa sababu ukija huku kweli unaanza kusoma hadi nyimbo za watoto, head, shoulder, knee and toes, knee and toes, like hivyo. Unakuwa kama mtoto unaanza, you start afresh.
Yes, lazima waanze kukuambia zile wanaitaga nini irabu a e i o u, the way ndo utakuja kujua baadaye. Ni vizuri.
Yeah. Kwa hiyo inahitaji pia moyo. It takes time to learn the language, it takes time to settle. Kwa hiyo mtu akiona labda unapiga picha kwenye majumba anaona kama it's easy, but it gets easier with time, kama walivyosema watu.
Ah,
Miaka ya mwanzo inakuwa migumu, labda minne, but ukiendelea kukaa inakuwa poa.
yeah. Okay.
Yeah.
Lakini pia naona unachokifanya ni unakipenda kwa sababu unakifanya kitu ambacho kinatoka from your heart. Kitu pekee kinachofanya nipende kukufuatilia sana, hata content zako, posti zako, nikiona umepost naangalia, kwa sababu unajua mtu akiwa anafanya kazi hii anafanya from the heart, unaelewa. Hii labda anafanya labda kwa kuangalia soko pia unaelewa. Labda tu anawapa watu kitu wanachokitaka, na kuna mtu ambaye anatoa kitu ambacho yuko nacho rohoni au moyoni au kwenye akili, the way anajaribu kuwa convince watu waweze kukielewa au kukipenda kwa namna moja ama nyingine. Manake sio kila mtu ambaye yuko nje ya nchi anajaribu kuwavuta wenzie waje katika nchi ya, yani hizi nchi za nje. Hapana, kuna mwingine tu atakaa kimya mpaka umuulize. Sometimes mtu unakuwa anamuuliza hakujibu vizuri, ah, ndo hivyo hivyo, yani naanza kwa kukatisha tamaa, it's hard this, ah, it's hard, ubalozini hivi na hivi, yani unakuta tu mtu. Lakini kuna mwingine kama wewe hivyo, yani hamna anayekupigia simu kukubembeleza, ni wewe mwenyewe tu umekuta na free time yako, unaingia kama hivi live, unaanza kuwaelezea watu. God bless you, ni kitu kizuri sana na usikiache.
Thank you.
Yes, yani ni watu wachache sana ambao wana vitu kama hivyo, yani mtu ambaye anamvuta mwenzake, jamani, huku kuna madini, basi wote tujaribu kugawana haya madini. Ni watu wachache sana kwenye dunia.
Yeah, asante sana. Speaking of that, jana kuna mtu ameniandikia comment YouTube akaniambia, dada, nakushauri kwanza ungekaa miaka 5 au 10 ndo ukaanza kuongea maisha ya Denmark. Umeona? Nikaambia hivi, wewe sana, mbona hausemi? Wakati YouTube, kwanza kufungua YouTube ni kitu kila mtu anacho. Kila mtu ana simu, kila mtu mwenye simu anaweza kufungua YouTube. Kwa hiyo kusikia comment kutoka kwako, it mean a lot.
Yes, alafu mimi pia kuna vitu kama viwili nimejifunza especially from my country. Unajua sijui, we ni Mwehe mwenzangu na yeye ni Mwehe from Iringa.
Mi ni Muha.
Muha, nimekusikia ulisema Kamwene.
Ah, okay. Kamwene tu ni salama, mbona naona iko popular na watu wanaipenda.
Okay, mimi ni Muhehe. Lakini kuna kitu ambacho kipo katika nchi ya Tanzania au Watanzania tunabidi tukikwepe au tujifunze kukiondoke katika roho zetu. Ni wale watu ambao mtu anakuwa hamuishi mwenzie well au hamtakii mwenzie mema, unaelewa?
Yeah.
Unaweza kukuta labda mfano mimi nimeolewa, labda kama wewe mfano si umeolewa Denmark na mzungu unaishi, the way unavyokopa na take your time kuonyesha tu mazingira ya haya unavyowapa, sio kila mtu ataangalia kwa jicho la tatu kusema kwa nini dada fulani kafanya hiki, maybe anatuconvince. Mwingine ataona ni kama unajionyesha, yani you are better than, yani ndio jinsi Watanzania ambavyo wanavyochukulia kwa mara wengi,
Yaani umesema vizuri kabisa. Yeah, true.
ndo Watanzania wanavyofanya. Sijui ni kwa nini ni tofauti na huku, yani huku wenzetu ukijaribu kumuonyesha mtu labda ehe, from your experience maybe labda mimi nimeenda labda waterfalls, nimeenda labda sijui adventure fulani, unamuonyesha jinsi Tanzania ilivyo hivi na hivi, wow you learn a lot, yani ana kuencourage yes this inavyotakiwa. Lakini sisi nchini kwetu ukionyesha mtu nimeenda sehemu fulani, nimeenda sehemu fulani, kuna kitu fulani, una show off.
Unajidai. Yes.
Yani watu hawachukui kama ni sehemu ya kujifunza, wanachukua kama ni sehemu ya kujidai, sio ya kufanya vitu gani hivi na hivi hivyo. Unaweza kushangaa mtu mwingine anaanza kuambia umeenda sehemu fulani umechange kitu. I don't know why these people tupo hivi, ni sijui, lakini ndio hivyo, tutabadilika mdogo mdogo, maybe pia na mfumo tunavyoendeshwa, unajua.
Yeah, afu kitu ambacho mimi najiulizaga, kwa mfano kama ukija Ulaya, okay, Ulaya watu wengi hawasali. Kwa mfano kama kanisa tulilosali leo ni dogo kwa Tanzania, ile kanisa labda lina watoto. Tena watoto wenyewe wanakuwa wamejaa, yaani huku watu hawasali lakini hawana roho mbaya hivyo. Lakini sisi Tanzania tuna makanisa kila sehemu, tuna misikiti kila kanisani.
Umeongea kitu kikubwa,
Lakini mbona mi naona dini zetu hazitusaidii wakati sisi ndo tunamjua Mungu. Soma.
yani umeongea kitu kikubwa, yani umeongea kitu kikubwa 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 sana. Juzi niliandika katika status ya WhatsApp yangu hiyo mada uliokuwa umeiongea wewe, lakini katika mfumo mwingine nikawa nawaelekeza watu, kwa sababu baadhi ya watu nasikia, yani unajua maneno mtu hata kunyima atakwambia tu, sio kama pesa mtu atakwambia sina kwa in any way. Mtu mwingine anakwambia mtu kaenda sehemu fulani hivi, una create vitu ambavyo hata hujawahi vifanya, maskini ya Mungu, kaenda sehemu fulani kafanya hiki. Mwingine atakwambia ameenda sehemu fulani hivi, labda sijui kama hivi dating site kusaidia watu kupata wenza, wengine wanachukua kama ni njia ya uhuni, wengine wanachukulia kama sijui njia unajiuza unafanya. Unajua ni kila mtu anachukulia katika mfumo tofauti tofauti. Ah, yule amefanya kitu fulani kafanya vile hivyo, simfuate sijui na nini.
Yeah.
Kumbe ni katika kuelimishana watu njia moja njia nyingine, ila sisi Watanzania tunajifanyaga kama ni tuna urafiki au tunajifanyaga kama ni tuna upendo, lakini ni wanafiki ndani.
Sawa.
Tunajiveshaga ngozi ya kondoo nje, lakini ndani ni wanafiki, wanafiki, wanafiki. Mtu anaweza akakufuata hivi anakuuliza, mazingira ya UK yakoje? Ulienda vipi? Utakaa muda gani? Yaani mtu anakuuliza yale maswali mpaka kabisa mtu unaona kabisa huyu wewe ananiuliza hivi ni kama mzazi, yani ni kama yani nakula kwake, labda utasikia unarudi lini, unafanya nini?
Ananiloga
Yani sio kwamba yani anataka kupata experience, hapana, yani anaumia na kile ambacho unachofika, anataka urudi nyuma. Sijui kwa nini tupo hivi
kabisa. Kwa mfano kama kuna muda nafikiri, kwa mfano kama vita vya kiroho viko sana Afrika, vita vya kiroho yani mpaka unashangaa huku, mbona mimi sioni watu wanakuwa na vita vya kiroho?
sana
Mara sisi tuna maadui huko Tanzania, labda wachawi, yani tuko na mambo ya kishirikina, wakati ndio kwanza tuna makanisa kila sehemu. Mpaka ajiuza kanisani kwetu wanatufundisha nini? Yani mbona tunaenda kanisani lakini hatuachi roho mbaya, hatuachi wivu, hatuachi uchawi, kwa sababu pia kuna wachawi wengine wamejificha mle kanisani.
sana, yani makanisani, mawapi mawapi, yani ni watu ambao hatuishani vizuri, tofauti na wenzetu.
Umeona?
Wenzetu ukitaka kumjua kama wenzetu ni wametupita sana kila kitu, yani maendeleo yao wenyewe yameanzia kwenye roho, yani kwenye mioyo yao, alafu ndo yamekuja maendeleo ya barabara sijui nini hizo, yani hivyo ni kama extra.
Yes, wakati mi naji
Kaa na mzungu au kaa na yani yoyote, muulize kitu kidogo au utake kujua kitu fulani, Kwanza hata kama ni kigumu, hata kukatisha tamaa, hilo swala la kwanza.
Kabisa.
Atakupa moyo, hata akiona unakata tamaa, yani huwezi kukifikia hicho kitu, utasikia you are strong, you are strong enough, you can wake up.
Yeah,
Umeona, yani kila kitu kinakufariji. Lakini sisi leo hii unaenda kulia kwa Mtanzania mwenzako, ah, mimi nina shida hii na hii na hii, nifanyeje? Yani atakupa negativity nyingi, ah, hiki ukifanya hivi hautoweza, huu ni wizi, huu ni kitu fulani, hii si nini nini na nini, yani hivyo hapendi. Sijui ni kwa nini tuko hivi. Hata marafiki tunaosema huyu ni rafiki yangu, unamkumbatia unasema this is my friend hivi na hivi, anaweza akawa labda kuna level ya limit kakuwekea hapo, usivuke,
ni kweli.
pengine ya maendeleo. Ukivuka tu hapo anaanza kuumia au anaanza kukupiga vita za kiroho, wai amefika hapa, wai kavuka hivi na hivi, yani hivyo. Yani Mwenyezi Mungu atatusaidia, lakini miaka ijayo ya watoto wetu huko yani wakija kufika miaka 10 ijayo, pengine Tanzania itakuwa imevuka stage fulani ya maendeleo kuanzia kwenye mioyo hivi.
Ah, mimi
Yes, kwa sababu hata sisi wenyewe hatusapotiani ile. Unajua rafiki yako kuna fursa fulani labda ya biashara, labda kazi, hii sehemu anaweza akafit, mtu tuweza akakupigia simu, halo, kuna fursa fulani ya biashara, naona kama wewe hapo ukikaa utafiti.
Yeah.
Ila sasa akitaka kuolewa anategemea mchango kwako, akitaka kuwa na jambo lake anategemea mchango kwako, kakwama atataka tena wewe umsaidie huyo huyo ambaye wewe hapendi aone unafanikiwa.
Maana imeondoka.
Pole.
Yeah.
Yani sijui kwa nini tupo hivyo, ndo nasema
Yeah, kwa kweli inabidi tufike sehemu tubadilike basi, hata tunapoenda kanisani, tunapokuwa tunahubiriwa mambo yatusaidie, kwa sababu mimi naona wazungu yaani hawamjui Mungu, lakini hawana roho mbaya, hawana nini, na wao ndo hawamjui Mungu, lakini sisi tunaomjua Mungu kule Tanzania, matendo yetu sio mazuri.
tuyabebe. Yes. Juzi ilikopo ni last Friday, leo ni Saturday, last Friday la wiki iliyopita nilikuwa nimekaa na mwanafalsafa mmoja akawa ananiambia kwamba Tanzania, tena yeye kusema Tanzania, alisema Afrika hawaendelei kwa sababu chuki zao ziko ndani ya mioyo yao, wanashindwa kutumia furaha au faraja kuwa madaraja. Unajua alivyokuwa tunaongea naye kwa wakati kama huu sikumuelewa. Sasa nilivyokaa peke yangu nimekaa ni kama hivi nafikiria na tafakari, ghafla yani yale maneno yakawa yananijia kichwani. Nikasema kwa nini huyu alisema kwamba Watanzania wa Afrika hatuendelei kwa sababu tuna chuki tulizozibeba mioyoni mwetu?
Yeah.
Kamaanisha nini yani? Kakutana na kitu gani mpaka kahisi hivi, mpaka katuinclude wote wa Afrika wote hatuwezi tukafika hii step hivi na hivi kwa ajili ya hiki kitu fulani.
Kwa kweli labda tutabadilika, tuendelee tu pia kujiombea.
Yes, kama hivi unapokuwa una mtazamo chanya, watu wanakufuata. Hata kama mtu alikuwa na mtazamo hasi, anajifunza kupitia moja mbili tatu, anapata la kwake, naye atamwambia mtu. Tutafika tu inshallah, Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Ya Colina anasema sisi ndio kuwafundisha watoto wetu sasa vizazi vibadilike, ila vya nyuma sana Mwaisa.
Exactly.
Yeah, sure. Tessa anasema ni roho chini.
Yeah.
Ni kweli. Liz pia anasema is true.
Yeah.
Yeah. Okay guys, mimi niwaache.
Mimi pia nilikuwa nataka niage.
Yeah, nashukuru sana.
Asante sana, nimefurahi kuongea na wewe.
Jamani, channel ya YouTube mkasubscribe, inaitwa Witness Vlog.
Okay, mu utanitumia DM, naenda kusubscribe sasa.
Haya,
Haya, asante mpenzi. Siku njema.
haya, poa. Haya.
Haya.